Waja.
Ah, unalala sana ndugu yangu, unalala sana.
Ah, tena. Sana lala vipi ndugu?
Unajua hata kama umeamka lakini usipotoka nje wewe bado umelala. Eh, hata gari inaweza ikadondoka pale, watu wakakimbilia fursa, wewe bado uko ndani, utaona fursa.
Hamna, mimi kwa cheki cheki movie pale kidogo basi.
Una utajiri gani wa kucheki movie? Eh, una utajiri gani wa kucheki movie? Alafu hivyo vitu vimeletwa kwa sababu ya sisi hapa tuendelee kuwa wajinga. Wenzetu hawaangalii movie bila kumaliza mambo yao. Yaani unafanya kila kitu, wewe umelala usiku mzima, asubuhi kumekucha, bado uende mishemishe, unaangalia tena movie.
Ah,
Ubongo unaamkaje sasa? Eh?
kuna nili tu kuchangamsha changamsha ubongo na nini basi.
Ah, hapo uchangamshi ubongo, hapo unazidi kuufubaisha ubongo na kuwa na upumbavu na kuwa na ukungu muda wote.
Ah?
Nisikilize mimi ninachokwambia. Yaani ubongo unahitaji muda wote uwe active yani. Kwamba kumekucha, umepiga mswaki, umeenda mishemishe. Au una mishe amka, fagia fagia, yani mwili uwe kila muda uko tayari.
Sasa anko, umesikia anko, wewe kitu unachokiongea unaweza ukawa sahihi. Lakini mimi kwa sasa hivi hapa kidogo harakati bado hazijakaa sawa, ndo maana si unajua, ndo maana mimi naamka naangalia angalia movie huku na chekecha chekecha akili kidogo, nijue nafanyaje, then ndo natoka.
Kweli ubongo wako umelala, yani mpaka unasema eti harakati hazijakaa sawa. Haya, unataka nani aziweke sawa sasa? Au unasubiri kuajiriwa? Eh?
Ah, tukipata ajira tufanye sasa, ndugu yangu, mimi nitafanyaje?
Huo ndo ushamba kwa sababu sisi sawa, sisi wengine tumeajiriwa na nani? Mbona maisha yanaenda? Maisha yanaenda, unavyozungumzia maisha yangu mimi huwezi kufananisha maisha ya mtu aliyeajiriwa.
Sasa ndo hapo tupeane michongo mwanangu, kama nyie ndo hivyo tupeane michongo sasa.
Ndo upunguze kulala kwa sababu ili upate mchongo, kwanza inatakiwa watu wakuone. Unapokuona watu mara kwa mara mara kwa mara, watu wanaona kabisa kwamba yes, yule ana sura ya kazi, yule ana sura kabisa ya kusema kwamba yule yuko serious na maisha. Lakini wewe muda wote umelala, unaamka unatengeneza kisura cha mapenzi, nani anakupa mchongo? Nani anakupa mchongo? Mchongo unampa mtu mwenye uhitaji. Mchongo unampa mtu ambaye ukikaa hivi ukata ukimwangalia unajua kwamba yule pale familia yake nyumbani haijala. Yule pale anahitaji hela. Ndio unampa mchongo, unampa dili na lazima awe serious. Lakini wewe umeamka muda wote mgongo unakuuma kisa umekaa kwenye movie muda mrefu. Kisa umelala sana. Sasa hayo mbona kila siku utaanza kulaumiana Tanzania? Hii hivyo Afrika kila siku itazidi kulala. Serious.
Ah.
Hey, movie sio vitu vya msingi. Fanya mambo yako, kila kitu, tulia, iwe ni starehe ya mwisho kabisa kwamba umeshafanya mambo yako, umetafuta hela, umekula, umeshiba. Sasa nasubiria chakula kidogo kije kishuke kitulie, ndo unacheki movie. Lakini sio kwamba muda wa kazi wewe unacheki movie, asubuhi kumekucha movie.
Sasa anko, mimi nimekusikiliza, nimekwambia nipe basi hiyo michongo.
Ah, naboa bwana.
Wewe kama ulivyosema maisha yako wewe ndo kama hivyo. Sasa we unaanza kunisema tena ndugu yangu.
Ah, mimi kuzungumzia mimi kwa kweli kabisa hiyo haipingiki. Ukizungumzia vijana ambao sawa, kuna level fulani hivi ya maisha wanayo.
Mm.
Yes, mimi pia huwezi kukosa kumtaja. Sawa, kwa sababu kwanza tuko serious na maisha. Na ndio maana tunashika michongo mikubwa. Tunashika madili makubwa. Sawa?
Mm.
Yes, kwa sababu unavyoamka mapema, akili inachangamka, unaonana na watu tofauti tofauti.
Mm.
Wanakupa madili, wanakupa mifumo, wanakupa nini nini nini, si unajua?
Mm.
Hivyo yani. Kuna mradi Tukuyu kule. Mimi tunasubiriwa hapa, natakiwa niende zangu nikasimamie.
Mm.
Eh, Tukuyu unapajua?
Tukuna pasikiaga.
Unapasikia sasa kichwa chako kimelala ndio maana unapasikia, ila mimi napajua Tukuyu. Sawa?
Kwa sasa mimi inabidi nifanyaje sasa? Maana wewe umesema mambo ya kuajiliwa.
Masuala ya kuajiriwa sio yani kuajiriwa ni sawa, lakini sio usubirie.
Kwaje?
Yaani kabla hujaajiriwa unafanya nini na time hii? Yaani ndio utaangalia tu movie, umelala usiku mzima, asubuhi tena kuna kucha unaangalia tena movie kweli? Hata ukiwa una ajira yenyewe kweli unaweza mwili ukachangamka kweli kwa maisha hayo? Sasa kwa hiyo unatakiwa uchangamshe mwili. Kuna dili nyingi sasa hivi, kuna dili nyingi. Kwa mfano kama kuna bro fulani hivi wa anamiliki ile nani China Plaza. Sawa? Yule bro watu wanajuaga watu wenye pesa, sio watu eti watu ambao wana marafiki wengine hamna. Mwingie mtu, piga naye story, kwa sababu kuna wenye pesa wasikivu.
Mm.
Lakini isiwe sura yako ya usingizi usingizi, sura hiyo ya uchangamfu.
Mtu hawezi kutoa pesa yake akaizika, anampa pesa mtu ambaye anajua kabisa kwamba huyu nikimpa pesa tu inasafiri pale, inaenda pale, inaenda kule, inaenda kule, inaleta milioni 200, milioni 300. Nimempa milioni 50, analeta milioni 80. Huyo ndo mtu wa kuishi naye. Lakini sasa mtu akikupa wewe hata 500,000 hapo unaenda kununua TV nzuri ili uangalie movie vizuri, utanunua game. Si ndio? Kwa hiyo haya sio maisha mazuri. Sio maisha mazuri. Kijana anatakiwa kwanza, ukishakuwa na umri wa miaka 25, kila kitu chako kwenye maisha kiwe kimenyooka hivi. Sawa? Kila kitu chako kiwe kimenyooka. Kwa maana hiyo ni kwamba unavyokuwa na miaka 25 inatakiwa uwe na njia zote.
Ndio.
Sijui umeelewa? Unavyofika miaka 30, 30 na kadhaa, yani wewe ni muda ambao wa kutengeneza familia, wa kutengeneza viwanda vikubwa. Sasa yani umeshatoka kwenye viwanda vidogo. Yani kwa mfano kama umri wetu sisi inatakiwa kwenye viwanda vya milioni 30, milioni 40.
Sasa anko, umesikia?
Ndio tumesha?
Wewe hapa si upo hapa muda.
Ah, umesikia?
Uingie shop basi.
Unaingia shop?
Mimi nilikuwa natoka hapa chapo hapa niingie shop hapa.
Sasa umesikia je? Hapo wewe fanya kitu kimoja. Wewe unaingia dukani hivi?
Mimi naingia dukani hapo.
Ah, sasa umesikia?
Sema anko, ukiachana na masiala, wakati naongea na wewe pale, kuna pointi umenipa ni za umuhimu. Ujue masuala ya kupambana na nini na nini, kitu ambacho appreciate sana mwanangu. Yaani mimi mwenyewe najivunia kuona kabisa kijana mwenzangu kama wewe upo standard, yani imefikia hatua wewe maisha hayakubabaishi, kitu ambacho mimi yaani nashukuru. Yaani mimi mpaka natamani sasa na mimi nibadilike niwe kama hivi, ila kwa kuwa ushanipa tips na nini, mimi nitaendelea kukutafuta mwanangu, unipe ushauri. Unajua?
Yes, unajua ndio maana hata mimi kitendo cha kukufuata wewe na kuongea nawe kuhusu maisha, kwanza jikute mtu mwenye bahati. Mimi siongeagi na mpumbavu.
Eh.
Yani mimi ninavyoongea na mtu najua kabisa huyu mtu ni nani na kama akili yake itabadilika atakuwa nani. Kwa sababu unatakiwa uwe mtu mwenye maono.
Yeah.
Sawa?
Basi sawa ndugu yangu, tutaonana basi. Wewe si upo pale, mimi ngoja niingie juu hivi.
Ah, kwa hiyo unaingia shop hivi?
Mimi naingia shop hivi then nirudi ghetto.
Okay. Sasa umesikia? Kwenye harakati zako za shop hivi hautabakiwa na kichenji chochote hivi hata shilingi 300 hivi 400?
300.
Kwa sababu hapa kuna mpango wa pesa. Hapo natakiwa niingie Lumumba pale. Sawa, sasa hapa ni kuna mazagazaga fulani hivi akawa yako sawa ya pesa. Kwa hiyo nikipata kama 300 hivi au 400, mikonda najua namcheki vipi.
Unapanda daladala tena.
Hapa lazima niende dadala kwa sababu kule nikienda sasa wakati wa kurudi ndo nitakuwa mtamu. Ila hapa saizi ninapotoka hivi, hapa sielewi.
Wewe una hata shilingi 10 hapa.
Hapa niko serious, sina kitu. Sina kitu. Kwa hiyo na sio kwamba sina kitu, yani hela ipo kule, nikifika kule kila kitu kinakaa sawa. Yaani hapa mchawi mimi ni kukanyaga pale. Au hata kama una 2000, mimi nitaweka hata kiatu.
Mwako bwana, hapo kumbe wewe mtu mzima ovyo nishakuona eh. Kwa pale ulikuwa unajiongelesha kumbe gia zote kuniomba 300. Sasa ungesema tu. Uona nishauri mimi habari za mishe, wewe una mishe gani? Wewe kweli ungekuwa na mishe ya maana ungekosa hata 300 ya nauli. We mtu gani? Ah, sawa, hata kama unapata hela, mtu gani unatumia akiba una? Una mtu wa hivi?
Yaani mimi sio kwamba
We jobless tu mmoja, alafu siku nyingine usikae mwanangu kukaa eti unaanza kunipa mimi vitu vya akili, kumbe wewe mwenyewe akili huna. Ulivyoniambia mimi vizingatie wewe, utapata hiyo 300. We kumbe chizi rafiki yangu. Unakaa unajiongelesha shati kubwa, nikajua una maana bwana. Mimi niache bwana.
umesikia je?
Ah, niache bwana.
Jose. Yaani